Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Naamini mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya mikutano ya Wito wenye Baraka ubuheri wa afya. Kama ilivyo ada, tunakuletea moja kwa moja matangazo ya Wito wenye Baraka yanayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Moja kwa moja tutakwenda kukupatia utaratibu wa siku ya leo. Anthony.
Na kwa wasahau mpenzi mtazamaji wa Star TV popote ulipo, ni kipindi maalum cha Wito wenye Baraka. Na somo letu la leo linasema maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Lakini siku ya leo Makrina, nimekuja kivingine.
Ndio.
Leo na mimi najikuta mwalimu wa Kiswahili. Nina nahau, misemo na methali.
Ndio.
Kuna methali ya Kiswahili inatoka pwani, nadhani ni msemo unasema kwamba raha ya ngoma ingia ucheze.
Ndio.
Sasa ukitaka kujua mazuri ya Gilgal Mission Schools, hebu mlete mwanao alafu atakusimulia. Kwa elimu ya awali, msingi, lakini pia sekondari kwa O level na A level, ada ni nafuu, kila mzazi anazimudu. Nadhani kwa mzazi unaweza ukatutafuta, lakini ni vyema mwanao apate neema ambayo wengine wanaipata kupitia hata mahubiri haya pia. Makrina, labda utupe utaratibu wa siku ya leo.
Siku ya leo kama ilivyo kawaida, basi atakayefungua kipindi chetu kwa ombi ni Recho Masaba. Mara tu baada ya Recho Masaba kuomba, basi kwaya ya watoto ya kanisa la Gilgali watakuja mahali hapa kwa ajili ya wimbo. Mara tu baada ya wao kumaliza, kwaya ya kanisa la Gilgali watasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano, Tunalisikia Neno. Bila shaka Anthony, unaweza pia kuwakumbusha namba ya simu ya kutuma jumbe zao.
Mpenzi mtazamaji wetu, unaweza ukashiriki katika mahubiri haya kwa kupitia namba 0628555097. Kwa namna hiyo utaanza na jina lako kisha mahali unapotokea, lakini unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida kwa njia Waswahili wanasema SMS, au ukatumia mtandao wa WhatsApp na ujumbe wako tukausoma katika kipindi kinachofuatia. Labda utupitishe katika jumbe chache zilizotumwa hivi karibuni.
Peros Peter yeye anasema niko Igunga. Kwa kweli nabarikiwa sana na mahubiri. Mungu ambariki mwinjilisti.
Amina.
Napenda Yona Mbwambo anasema niko Same Kilimanjaro. Nabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mungu na amjalie afya njema ili azidi kutufunulia Biblia zaidi na zaidi. Arak Anton anasema Mungu ni mwenye nguvu muda wote. Wewe ukishika kweli hakika anakuponya. Yeye anasema yuko Bukoba. Na ujumbe wa mwisho, huyu hajaandika jina lakini anasema Mungu awabariki. Tunaendelea kuwafuatilia mahubiri yenu kutoka jiji la Mwanza Nyamhongolo. Basi mbarikiwe wote ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu, nasi tunaendelea pia kuwakumbusha vipindi hivi vinaendelea kurushwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Amina.
Usikose kuendelea kwa pamoja nasi. Rachel Masaba, karibu kwa ajili ya ombi.
Tusimame tuombe. Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi mpaka masaa haya tu wazima, muda huu tunapoenda kujifunza maandiko matakatifu kupitia mwinjilisti Chikwanda atakaposimama kunena pamoja nasi.
Sehemu mbalimbali Mwanza, mtapokuwa mnaangalia kupitia Star TV, tunaomba Mungu akaweze kufungua roho zetu na akili zetu ili mwinjilisti anapokuwa ananena kupitia pamoja nasi tukaweze kuyasikia hayo maneno na kuweza kubadilisha maisha yetu. Tunaamini Mungu wetu utakuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka tutakapokuwa tunahitimisha. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the brighter and morning star sheds its beams around me.
In the cross, in the cross, in my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river.
Cross, the glory, my rapture.
Near the cross I watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden strand, just beyond the river. In the cross, in the cross, in my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupa Ibada twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya, haleluya! Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, Mungu awabariki sana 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 tunapoendelea katika masomo haya yenye kuleta mbaraka mkubwa katika taifa letu na nje ya nchi ya Tanzania. Haleluya, haleluya! Nawakaribisheni sana. Basi chukua Biblia yako, fuatane nami na chukua notebook yako uweze kuandika yale ambayo unaona yatakusaidia na yatakupa kumbukumbu katika maisha ya baadaye. Mungu awabariki sana. Nawakaribisheni, nawakaribisheni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri linahusu baraka kwa wamngojeao Bwana.
Haleluya. Unajua, nataka niwaambie hayo yote ni maandalizi kabisa ya kumpokea Yesu Mwokozi wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ni mbaraka mkubwa sana. Kumbe somo lile lilikuwa linasema baraka kwa mngojeao Bwana, na tukaona baraka hizo watajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa sababu wamefika mahala wanamgoja Bwana, wanamgoja Bwana, na Bwana atawajaza Roho Mtakatifu. Watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watafanya mambo makubwa. Haleluya! Watapata nguvu mpya. Lakini tuliona pia maombi yao yatapanda kama uvumba mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na Mungu atajibu maombi yao. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Pia tukajifunza kwamba watakuwa moto jasiri kiimani. Maana yake wamekubali kuwa upande wa Mungu na neno lake na sheria zake na amri zake na sabato yake. Haleluya! Haleluya! Tutakazia sabato kwa sababu pale ndio kiburi cha shetani kilipokalia. Anafikiri ameudanganya ulimwengu, lakini Mungu kwa neema yake, Mungu kupitia injili yake, Mungu kupitia neno lake, wanadamu watakuja kutambua uongo wa shetani. Haleluya! Haleluya! Na tukajifunza kwamba kumbe unapokuwa moto, manake unakuwa upande wa neno la Mungu, unakuwa upande wa sheria ya Mungu, unakuwa upande wa amri za Mungu. Na tukaangalia watamheshimu Mungu huku wakitunza sabato ya Mungu mpaka mwisho Yesu anapokuja. Haleluya! Watamheshimu Mungu sana hawa wamngojeao Bwana. Wapendwa mnaonisikiliza, na anasema kwamba watakuwa na amani ya kweli moyoni mwao, amani itokayo kwa Mungu. Mungu atawapa raha, Mungu atawaletea furaha, Mungu atawaletea raha. Haleluya! Raha ya kweli ndani ya moyo. Mungu atawapatia amani ya kweli ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao. Hawa wamngojeao Bwana ni mibaraka mikubwa. Lakini pia watakuwa nuru kuangazia ulimwengu. Watakuwa nuru kuangazia ulimwengu. Ulimwengu utapata mibaraka kupitia hawa wamngojeao Bwana. Haleluya! Wataona nuru inaoangaza toka kwa hawa itawafanyia na wenyewe waone kwa kweli Mungu amewapendelea. Haleluya! Haleluya! Anasema hawa wamngojeao Bwana watabeba sanduku la agano lenye sheria za Mungu, lenye sheria za Mungu mpaka mwisho, kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazitii amri zangu. Kumbe wamngojeao Bwana watazitii amri za Mungu, watabeba sheria za Mungu, watabeba agano la Mungu, sanduku la agano la Mungu kwa ulimwengu mzima. Ulimwengu utatambua kwamba hii ndio sheria ya Mungu, hii ndizo amri za Mungu kupitia hawa wamngojeao Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema wote watakuwa kwa mchungaji mmoja. Mungu wetu wa pekee sana atawavuta watu kila taifa, kila lugha, kila dhehebu, kila dini, watakuja wenyewe, watajiunga na kundi hili, na kundi hili litakuwa moja na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, angalia sasa mibaraka ambayo Mungu ameiweka kwa wamngojeao Bwana. Unasubiri nini sasa? Unangoja nini? Kwa sababu mibaraka hii ni kwa wanadamu wote, sio kundi fulani wala kabila fulani wala dhehebu fulani, Ni kwa ajili ya wanadamu wote katika sehemu zote na pande zote za ulimwengu huu. Haleluya! Kinachohitajika tu ni wewe kukubali kufuata neno la Mungu, kukubali kumtii Yesu Kristo Mwokozi wako na Bwana wako, na yeye ndiye atakayekupa nguvu, atakayekupa uwezo, atakayekujaza baraka, na hatimaye na wewe utajikuta uko katika kundi hili. Mungu anataka nia yako. Haleluya! Mungu wetu anataka nia yako. Na nawaalika wapendwa kupitia somo hili ambalo linasema baraka kwa wamngojeao Bwana, na waalika wote ndugu zangu tujiunge na kundi hili, na mchungaji wetu Yesu Kristo atakuwa mmoja. Utatoka katika dhehebu na dhehebu na dhehebu, utatoka katika kabila na kabila na kabila, nasi sote tutakuwa ndugu, na mchungaji wetu atakuwa ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, huku tukizitii amri zake Mungu na sabato yake Mungu. Haleluya, haleluya. Na Mungu atatujaza mibaraka mikubwa sana, mikubwa sana. Ndivyo kusudi la Mungu wetu anavyotutaka. Haleluya. Ndiyo kusudi letu Mungu analolitaka, kwamba tunapoyakubali maneno yake, maneno yake ambayo ni neno lake, neno lake Mungu, tunapokubali basi Mungu wetu atatubariki. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Hatuendi mpaka unasema nimeoga, nimekuwa safi, ndio nakwenda kwa Yesu. Hapana. Yesu anataka uje kama ulivyo na matongotongo yako. Anataka uje kama ulivyo na uchafu wako na ubaya wako na uzinzi wako. Nenda kwa Yesu kama ulivyo. Wewe umwambie Yesu, angalia Bwana, mimi ni mbaya sana, mimi ni mzinzi, mimi ni mchawi, mimi ni mwongo, mimi ni muuaji, mimi ni jambazi. Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba unisaidie. Yesu anasema, mwanangu, najua shetani ndiye aliyekufanya hivyo. Shetani ndiye aliyekufanya hivyo. Sasa mimi nakuponya. Yesu anakupakata. Haleluya. Yesu anakupakata, anakufanya, anakutendea mema. Ndugu zangu wapendwa, wale waliookolewa na Yesu wametoka mahali pabaya, ila Yesu akawasafisha, akawafanya viumbe vipya, akawapa vazi la haki. Haleluya, haleluya. Kumbe tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo, hatupasi kuogopa, hatupasi kuogopa. Ndugu zangu wapendwa, na waalika wote tujiunge na kundi hili la wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana. Haleluya! Ili tupate na sisi baraka, baraka ambazo Mungu wetu ameziandaa. Kuna mibaraka mikubwa ambayo Mungu ametuandalia kwa ajili ya wanadamu. Wakati mwingine anatoa mfano tu, anatoa mfano tu kwamba bwana mmoja aliandaa harusi kubwa, akaweka vinono, akaweka pilau na chakula kizuri tukipendacho. Ng'ombe walichinjwa, kuku kibao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya harusi hiyo, kwa ajili ya harusi hiyo. Basi yule bwana akasema, nifanye nini? Watu ni wachache katika ukumbi huu, nifanye nini? Akawaita watumwa wake, akawaambia, nendeni kuwaambia watu waje katika harusi hii. Wale watumwa walipokwenda wakaalika watu, wakaalika watu, akakuta kwamba pamoja na kualika bado ukumbi haujajaa, ukumbi haujajaa. Lakini baadaye yule bwana akasema, hapana, nenda kawalazimishe watu tena, mwashurutishe waje kuingia katika harusi hii, wale vinono. Akawaambia, haya, nendeni. Wakaenda njia panda, wakaenda kila sehemu, wakaenda kila mahala, wakawalazimisha watu, ukumbi ukajaa. Haleluya, haleluya.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, Yesu anatuma watu kuwalazimisha waingie katika ukumbi ili waweze kujaa, kwa sababu ameandaa vitu vizuri, vitu vyema kwa ajili ya faida yetu. Haleluya! Unaposikia neno lake Mungu, neno linakulazimisha kwamba njoo katika ukumbi wa Yesu, njoo katika harusi ya mwana kondoo, ili uweze kupata faida, upate kula na kushiba, upate raha. Haleluya, haleluya! Ndivyo Mungu wetu anavyofanya. Ndugu zangu wapendwa, injili yetu hii, injili ya kweli inapoendea ulimwengu mzima, ni kwa ajili ya kuwavuta watu waweze kujaa katika ukumbi, kuwajaza katika ukumbi. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kuna mibaraka mikubwa katika ukumbi wa Yesu. Haleluya! Kuna mibaraka mikubwa katika ukumbi wa Yesu. Tunapokubali kuingia ukumbini kusherekea na Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu wapendwa, tutapata faida sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Ni Yesu tu atakayetuvisha mavazi ya harusi, mavazi ya haki. Yeye ndiye atakayetuvisha ili tuweze kufaa kuwa katika maisha yaliyo bora, maisha ya uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Mnaalikwa ndugu zangu mnaonisikia, rehema za Mungu ni kubwa sana, kwa sababu Mungu anapenda kuishi na watu. Mungu wetu anapenda kuishi na mwanadamu. Anapenda sana kuishi na mwanadamu. Ndio maana Mungu hataki mwanadamu apotee. Hataki mwanadamu apotee. Na ndio maana ujumbe huu tunaouleta hapa ili utusaidie kutuokoa na kujua njama za shetani, kujua hila zake ambazo shetani ameziweka katika ulimwengu huu. Unaposikia Babeli, ni mfumo wa kidini ambao shetani ameuanzisha ulimwenguni ili kupoteza wanadamu wengi katika ulimwengu huu. Na ndio maana mfumo wa Babeli unakwenda kinyume na neno la Mungu, unakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mfumo wa Babeli ndio ulioanzisha Jumapili ambao haimo katika maandiko matakatifu. Mfumo wa Babeli ndio ulioanzisha ibada za sanamu ambao haumo katika Biblia. Mfumo wa Babeli ndio ulioanzisha misa za wafu ambazo Mungu anazichukia sana, kwa sababu Mungu hapendezwi wanadamu tuombee watu waliokufa mizimu. Mungu hapendezwi nao. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, mfumo wa Babeli unawekwa wazi ili sisi wanadamu tuliopewa utashi, tuliopewa akili, tuliopewa ufahamu bora na Mungu wetu tuweze kutambua hila za shetani, kwa sababu ndiyo kusudi la Mungu tuweze kutambua hila za shetani na kuzikataa. Haleluya! Na kuzikataa kabisa, kwa sababu hatuwezi kudanganywa. Yeye shetani hajatuumba, hajatuweka katika dunia hii, hana nafasi yoyote, ila kwa hila zake, kwa uelevu wake, ndio maana anatumia kuulaghai ulimwengu huu ili kuupoteza. Wapendwa mnaonisikiliza, sasa ni wakati wa kuamka na kuchangamka na kumfuata Yesu. Haleluya! Na kumfuata Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu aliyekufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili tupate kuokolewa. Bwana asifiwe. Ni upendo wa ajabu ambao Mungu wetu anautenda katika maisha yetu. Haleluya, haleluya! Kwa sababu mwanadamu anapendwa na Mungu, anapendwa na Mungu. Wewe umebarikiwa. Haleluya! Kinachotakiwa ni kutoa maisha yako, kutoa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Hebu tupungiane mikono. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. La somo la leo linasema maandalizi makuu, maandalizi makuu ya kumpokea mfalme wa wafalme. Haleluya! Maandalizi makuu, maandalizi maalum. Hey, sio makuu tena, maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Wapendwa mnaonisikiliza, nataka niwaambie, unajua kiongozi wa nchi anapotangaza Anapotangaza kwamba atakwenda katika mkoa fulani, atakwenda katika kijiji fulani, atakwenda katika wilaya fulani, basi viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wote wanakwenda mahali pale kufanya maandalizi, kufanya maandalizi maalum. Kiongozi wetu atafika hapa, atapita njia gani? Je, njia hii, barabara hii ni salama? Kuna makorongo? Basi anaitwa mhandisi kuhakikisha kwamba makorongo yale yanafunikwa, yanawekwa vifusi, njia inakuwa safi. Haleluya! Inakuwa safi. Je, kuna vichaka vichaka ambavyo vitaweza kuficha maadui kwenye vichaka? Vichaka vile vinafyekwa fyekwa fyekwa fyekwa, hii njia inakuwa wazi kabisa, peupe. Walinzi wa kila aina wanawekwa kila sehemu. Ndio kiongozi anapokuja, na kwa sababu ni kiongozi lazima apewe heshima zote. Huyo ndio amebeba nchi, huyo ndio amebeba nchi. Amebeba nchi. Kumbe maandalizi yote yafanyike. Chakula chake bora, atakula nini? Atakunywa nini? Nani atakayemhudumia? Nani atakayehakikisha kwamba mahali anapolala ni safi kabisa, panakaguliwa kuanzia kitanda na uvunguni kote, kila sehemu, mahali, nyumba yote inaangaliwa, ulinzi mkubwa unawekwa kabla kiongozi hajafika, kwa sababu huyo ndio nchi. Lazima apewe heshima yote na ulinzi wote na usalama wote, lazima afanyiwe hivyo. Kumbe maandalizi makubwa, ndugu zangu, yanafanyika kwa ajili ya kiongozi, kwa ajili ya kiongozi. Hata mheshimiwa mbunge anapotangaza ratiba yake natembelea mahali fulani, lazima mahali pale watu wafanye maandalizi. Kiongozi wetu, mwakilishi wetu anakuja mahali hapa, akute mahali pazuri, akute mahali pazuri. Hiyo ndio kawaida ambayo kama wanadamu tumepewa katika akili zetu kuwajali viongozi wetu. Ukiona mtu ajali kiongozi wake, huyo bila shaka zimepungua, haziko sawa, kwa sababu kiongozi ni kiongozi. Haleluya! Kiongozi ni kiongozi, lazima kumheshimu katika heshima zote na kumpenda katika upendo wa kweli, kwa sababu ni kiongozi wako, maisha yako. Sasa wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, ndivyo ilivyo. Kama tunavyofanya maandalizi maalum kwa viongozi wetu, ndivyo sisi tunaomngoja Bwana, sisi tunaomngoja Bwana, tuliyempokea Yesu ndani ya mioyo yetu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeonja upendo wake, tumeonja rehema zake, tumeona nguvu zake, tumeona fadhili zake kwetu na neema yake kubwa isiyo na kifani. Tuliyeguswa, aliyetuokota katika mashimo ya takataka akatupandisha juu. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie wale wamngojeao Bwana, wale waliookolewa wameona upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Haleluya! Wameona jinsi upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Anagusa, kwa sababu Yesu anagusa maisha ya mtu moja kwa moja. Moja kwa moja, upendo wake wa pekee unagusa maisha. Haangalii sura yako ilivyo, haangalii umbo lako ulivyo, haangalii jinsi wewe ambavyo unajiona kama ni masikini. Yeye kwake hivyo havipo. Ndio maana Biblia inasema humuinua masikini toka majani, toka shimoni na kumpandisha juu. Na kumpandisha juu. Anajali yatima, anajali wajane, anajali watu wa kila aina. Huyu Yesu, haleluya.
Huyu Yesu ni Bwana. Ndio maana Biblia inasema ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, kwa sababu ya matendo yake makuu ya kushangaza kwa ajili ya kugusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja. Haleluya, haleluya! Tunasimama hapa ni kwa sababu ya Yesu. Tunaishi na kula ni kwa sababu ya Yesu. Anatenda mambo makuu ya ajabu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, sisi tunaomngoja Bwana, tuliyeguswa na upendo wake Kristo, tunahitajika kufanya maandalizi makubwa katika maisha yetu ili tumpokee huyu Bwana wa mabwana ajapo, kwa sababu habari zake zimeenea. Tunaona jinsi gani alivyo karibu kuja katika ulimwengu huu, na anakuja. Unajua ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwa nini Mungu anakuja katika dunia hii. Kwa nini Yesu anakuja katika dunia hii? Ni kwa sababu ya kutuhurumia. Kutuhurumia tu. Kwa sababu tunateseka katika magonjwa, katika umasikini, katika tabu mbalimbali tunazoziona. Hakuna mwanadamu anayeweza kusema kwamba mimi nina raha katika dunia hii. Ni mateso, ni mateso. Angalia mama yule, angalia kijana yule, jinsi maisha yako yanavyoteseka. Umekosa karo, umekosa huduma mbalimbali, maisha yanakuwa magumu. Baba na mama kila itwapo leo wanapigana ndani ya nyumba, hakuna furaha. Maisha yamekuwa magumu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anavyoangalia hospitalini watu walivyotundukiwa madripu, wamepata makansa na shida mbalimbali, watu walio mfano wake Yesu, mfano wake Mungu, Mungu anahuzunika. Ndiyo maana lazima aje kuikomboa dunia hii, aweze kuifanya upya, kwa sababu hafurahii mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, aendelee kuteseka, aendelee kuumia, kwa sababu magonjwa ya kila aina yako katika dunia hii. Watu wanakufa katika ajali na shida mbalimbali, wachawi wametapakaa katika ulimwengu huu, mashetani na majini na mapepo yote yanafanya kazi ya kuharibu tabia ya wanadamu. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, Mungu anakuja kuikomboa dunia hii ili afanye yote kuwa mambo mapya, kwa sababu hafurahii mwanadamu akiteseka, hafurahii hata kidogo. Na ndio maana wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, Yesu anakuja. Haleluya! Na ndio maana ndugu yangu ameonyesha dalili zote na mambo yote na mipangilio yote, jinsi gani atakavyokuja, yote yametimia. Tuko katika kanisa la mwisho, tuko katika awamu ya mwisho kabisa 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 kabisa, kwa sababu tunachokungojea ni wakati wowote Yesu anaingia katika dunia hii, na mwaliko mkubwa wa malaika kuja kuwachukua wale wamngojeao, wale watakatifu wake. Wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, sasa tunahitaji kujiandaa, na ndio maana somo hili linakuja kwako na kwangu, tufanye maandalizi maalum, maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Tufanye maandalizi maalum kumpokea Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwa sababu anakuja kwa uhakika. Anakuja kwa uhakika. Katika kitabu cha Amosi 4 mstari wa 12 anasema hivi: basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Israeli ni wewe na mimi tuliomwamini Kristo Mwokozi wetu na Bwana wetu. Haleluya! Israeli ya kiroho inaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wako tayari kumngojea huyu Mwokozi wetu. Ndugu zangu wapendwa, sasa neno la Mungu Amosi anasema jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Jiweke tayari kuonana na Mungu wako, muumbaji wako, Mwokozi wako, mfalme wako. Jiweke tayari. Jiweke tayari. Na ndio maana Yesu anakuja, tujiandae kumpokea Bwana wetu. Tujiandae kumpokea Bwana wetu. Katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34 hadi 36 anasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu, Tunapoishi katika ulimwengu huo, asa basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Haleluya, haleluya. Naomba turudie tena katika fungu hilo hilo tuliosoma saizi, tulirudie tena katika kitabu cha Luka 21. Naomba tutafakari, naomba tutafakari maneno haya. Kila mmoja ajiangalie mwenyewe jinsi anavyoenenda kutokana na maneno haya katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34 hadi 36. Yesu anasema hivi: basi jiangalieni, jiangalieni. Kila mmoja ajitafiti mwenyewe. Sisi tunaomngoja Bwana. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Unajua tunaposema ulafi ni kula kila kitu. Wewe maadamu ni nyama, wewe unakula nyama hiyo, iwe nyama ya kunguru, iwe nyama ya mwewe, iwe nyama ya nguruwe, wewe kwako ni halali. Tabia ya ulafi, ndugu zangu wapendwa, ni kula kila kitu unachokiona machoni pako, hata kile ambacho si halali, ambacho Mungu amekikataa. Ndio maana ya ulafi. Ulafi ndio maana yake. Wewe kwako unakula kila kitu, hata kile ambacho Mungu amekataa. Tunapokula manguruwe sisi ni walafi, kwa sababu Mungu amekataa, hiko sio chakula. Tunapokula sungula, sungula japokuwa na macho mazuri, lakini Mungu amekataa usile sungula jamani. Usile sungula na kamkia kake kale. Hapana. Ulafi. Ulafi, kunywa kila kitu. Pombe. Sijui vitu ambavyo si halali kuingia ndani ya mwili wako. Ndio maana Biblia inasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi. Kwa sababu ndio vitu vinavyotawala sasa. Ulevi, ulafi, watu wanasema kula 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 kula. Ulevi, watu wanakesha katika kunywa pombe. Hayo yote Mungu ametupa mipaka ya kila kitu ambacho tunapaswa kula na ambacho hatupaswi kula, kunywa, ambacho kitu gani unapaswa kunywa na kitu gani ambacho hupaswi kunywa. Na masumbufu ya maisha haya, watu tunahangaika sana na maisha haya, na ndio maana hatuna ibada ndani ya nyumba zetu, kwa sababu tuko busy. Mungu tumemweka kando kando kabisa. Kuanzia asubuhi, hebu fikiria, kuanzia asubuhi umekurupuka saa 12 asubuhi, umekurupuka, hakuna kupiga magoti, hakuna kufanya ibada ndani ya nyumba yako, unakimbilia kwenye kibarua, unakimbilia kazini, unakimbilia kwenye biashara, hakuna Mungu hujamweka, unahangaikia maisha kwa ajili ya tumbo lako na watoto wako. Sawa, ni mambo mema, lakini ndugu zangu wapendwa, tunapomwacha Mungu tunajikuta tunajitegemea sisi wenyewe, na ndio maana Biblia inasema na masumbuko ya maisha haya, masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Ndivyo anasema, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Kwamba maisha ya Watanzania hayatofautiani na maisha ya Wakenya, hayatofautiani na maisha ya Waghana, hayatofautiani na Nigeria, hayatofautiani na maisha ya nchi za Ulaya. Binadamu yuko pale pale. Wengi sasa tunahangaika na masumbufu ya dunia hii. Mungu kwetu tumemwacha kando. Tumemwacha kando. Sasa maisha alisema kwamba Yesu atakuja, Atakuja, dunia hii itashangaa sana kuja kwa Yesu mara ya pili. Watashangaa sana. Basi kesheni, hapa ndio ushauri. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Haleluya. Haleluya. Unajua hali itakavyokuwa, hali itakavyokuwa. Kumbe kwanza tusumbukie maisha ya dunia, lakini tumweke Mungu kwanza. Asubuhi tufanye ibada. Kabla ya mambo yote tumuombe Mungu atuongoze, atulinde na hatari na mitego ya shetani. Tumuombe Mungu. Wewe kama baba, ongoza familia, kwa sababu wewe ndiye kichwa cha nyumba yako. Ongoza familia yako. Ongoza familia yako katika kumtukuza Mungu wetu, kumwabudu Mungu wetu. Fanya ibada na watoto wako na mke wako. Mwimbieni Mungu, ombeni, someni neno la Mungu katika nyumba zenu. Biblia iwe ndio kitabu ambacho kiko mbele katika meza yenu. Na wapendwa, Mungu ni mwema, anahudhuria katika ibada. Anasema mnapokuwa wawili watatu, mimi nipo katikati yenu. Mungu anapoona watu hawa wamekaa katika nyumba wananiabudu mimi, Mungu yuko katikati yenu. Sasa Mungu anachokifanya pale anapokuwa katikati yenu, anawaangalia wote shida zenu na matatizo yenu. Haleluya! Anakusaidia, anakusaidia mmoja mmoja, anamsaidia, anamsaidia. Mwisho utajikuta nyumba yako inapata amani. Unaweza kufikiri ni akili yako au ni busara zako. Hapana, ni kwa sababu Yesu ameingia ndani yenu. Wakati baba anapanga kukasirika na shetani amempangia akasirike, Roho wa Mungu anakuja kimya kimya na kumtuliza. Haleluya, haleluya. Mama anataka kuchepuka aende nje ya ndoa, lakini Roho wa Mungu anakuja ndani yako, anamtuliza, anabadilisha mwelekeo wake. Kumbe nyumba inakwenda kwa amani. Nyumba inakwenda kwa amani. Ndivyo ndugu zangu tunavyomwalika Kristo katika maisha yetu. Tunapofanya ibada, tukimaliza tunamshukuru Mungu na kuimba, alafu ndipo tunapotawanyika kwenda katika shughuli zetu. Tunakwenda katika shughuli zetu na masumbuko ya dunia hii, lakini kwa ulinzi wa Mungu tuliyemwomba. Bwana asifiwe sana. Kwa ulinzi wa Mungu tuliyemwomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba tusihangaikie sana dunia hii tukamwacha Mungu. Kwanza Mungu awe namba moja katika nyumba zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Na kila siku ndipo mambo mengine yanafuata. Hapa ndipo tunapojiandaa kumpokea Yesu. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3 anasema hivi, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Unajua watu wanafikiri ulevi ni raha. Wanafikiri uzinifu na uasherati na ukahaba, hayo ni mambo yanawapa raha. Ndugu zangu wapendwa, hayo katika akili zako ndivyo unavyofikiria kwamba vinakuletea furaha, vinakuletea amani, vinakuletea usalama. Lakini neno la Mungu linasema wanapofikiria kuna amani na usalama, ndipo wajiapo kwa ghafla kama vile utungu umjiavo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kipindi kile cha Sodoma na Gomora, hawakujua watu wa Sodoma na Gomora kwamba malaika watatu wameshuka kutoka mbinguni kuja kuangamiza mji ule. Na wale malaika waliingia mpaka katika mji wa Sodoma na Gomora. Waliingia kabisa wale malaika. Waliingia katika mji wa Sodoma na Gomora kushuhudia uovu ulivyo. Nataka nikwambie, asubuhi kama saa 3 jua limewaka vizuri sana, Wengine wanasimuliana habari za matendo yao mabaya walioyafanya usiku, uovu walioufanya usiku uliopita. Wanasimulia, wamekaa kwenye kuta, wanaotea jua, wengine wanazimua pombe. Baada ya kunywa sana, sasa anazimua. Anasema kwamba kuzimua, yani ufanye mwili uwe balance. Uwe balance. Sasa wanafurahia na kupeana mikono na kusimuliana. Ndugu zangu, wamekaa katika amani na usalama, hakuna fujo yoyote. Ndipo wale malaika wanamtoa Lutu na mke wake na watoto wake kwamba wajiponye nafsi zao katika mji huu unaokwenda kuangamiza. Unajua, hali ilikuwa shwari, hewa ilikuwa ni nzuri, jua lenye kuvutia lilikuwepo katika eneo hilo la Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa karibu. Ilikuwa safi, watu wanafurahia. Sasa wanapanga mipango ya kufanya uovu tena katika usiku ujao na siku zijazo. Watu wanasimuliana namna hiyo. Lakini ghafla ghafla hakuna mtu aliyejua isipokuwa Lutu. Hakuna mtu aliyejua. Ndugu zangu, moto uliwaka katika Sodoma na Gomora, moto wa ajabu. Sio moto huu wa kuchochelea vijinga vya kutumia kuni, sio moto huu wa makaa, moto ambao uliunguza ardhi na kila kitu, kukifanya majivu kabisa kabisa. Udongo unaungua unakuwa majivu. Moto huu, watu wa Sodoma na Gomora waliangamia. Na ndio maana Biblia inasema wakati mnaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu unaoingia ghafla. Na mara nyingi amani na usalama, watu wanapoona wanafanya mastarehe, wamekesha katika maklabu usiku kucha, wanafikiri hiyo ni amani, huo ni usalama. Kumbe hiyo ni hatari. Haleluya, hiyo ni hatari sana. Kumbe wapendwa mnaonisikiliza, nataka niwaambie kwamba kipindi mtakaposikia raha, mnapoona kuna raha, kuna furaha, watu wanacheka kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya umalaya, watu wanafurahia dunia hii, ndipo moto utakuja kuilamba dunia hii. Ndipo Yesu anakuja. Sasa haya yote uyaelewe, kwa sababu wewe ndiye unaandaliwa kumpokea Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema Yeremia 51 mstari wa 27, anasema itwekeni bendera katika nchi, pigeni tarumbeta kati ya mataifa, yawekeni mataifa tayari juu yake, ziiteni juu yake falme za Ararati, Mini na Ashkenezi, agizeni jemedari juu yake, wapandisheni farasi kama tunutu. Hapa Biblia inasema kwamba tunapojiandaa kumpokea Yesu, basi tupandishe bendera, itwekeni bendera. Maana yake tuinue neno la Mungu juu. Tuliinue neno la Mungu. Kila mtu aliyemwamini Yesu, kila mtu aliyempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, anayejiandaa kumpokea Yesu, basi apeleke habari njema. Unapopeleka habari njema, unainua bendera. Haleluya! Unainua bendera ya wokovu kwa wanadamu wenzako. Wewe una maana kubwa sana. Kumbe kila mtu aliyempokea Yesu atweke bendera, atoe habari hizi njema kwa kila njia, kwa kila njia, kwa kupeleka vitabu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, kwa ajili ya kuhubiri nyumba kwa nyumba, kwa ajili ya kuambia habari njema watu kumjua Yesu ili wapate kuokolewa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunahitajika sana kufanya kazi kubwa kwa ajili ya wokovu duniani. Haleluya! Kwa ajili ya wokovu wa wanadamu duniani. Kila mmoja aliyempokea Yesu, usione haya. Yesu anasema kwamba ukinionea haya kwa ajili ya neno langu, kwa ajili ya injili yangu hii, nami nitakuonea haya katika siku ya mwisho. Haleluya! Haleluya! Somo hili ni pana, tutaendelea jinsi gani kufanya maandalizi maalum ya kumpokea Yesu ajapo mara ya pili. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Yesu nisaidie.
Ni kuhakikisha kwamba nami nitahusika kufanya maandalizi makubwa ya kukupokea wewe Yesu Bwana na Mwokozi wangu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Tutaendelea na somo hili sehemu ya pili kwa sababu ni muhimu. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Kumbe kila mmoja afanye maandalizi ya kumpokea Yesu. Haleluya. Sasa maandalizi hayo ni yapi? Na kukaribisha katika sehemu ya pili. Njoo usikilize maandalizi hayo ambayo wewe na mimi tunapaswa kuyafanya kwa sababu Kristo anakuja mara ya pili. Haleluya. Basi naomba tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba. Tunajua hakika utakuja katika ulimwengu huu kutukomboa na kuturithisha uzima wa milele. Tusaidie Yesu, tusaidie Mwokozi kufanya maandalizi yetu binafsi na katika jumuiya na katika familia zetu na katika taifa letu, ili Yesu unapokuja tuweze kuokolewa sisi na viongozi wetu na watu wote ambao Bwana unakusudia wewe mwenyewe kwamba wapate kuokolewa. Tunaomba Mungu wetu baraka zako zote zikapate kushuka, Roho wako Mtakatifu Baba akatawale mioyo yetu ili tuweze kufanya yaliyo mema katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata kuhitimisha somo la siku ya leo, wito maalum kwa wale ambao wanampokea Bwana. Na kitu kikubwa ambacho tumepata kujifunza ni kwamba tuangalie tusije tukalemewa na ulevi, ulafi na mambo mbalimbali ya dunia hii, kwa maana Kristo atakuja kama mwivi katika hali ya ghafla sana. Anton.
Na kwa wasau mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na somo hilo zuri kutoka kwa mwinjilisti wa Mungu Andrew Chikwanda, na imani umebarikiwa vilivyo na litakuwa na chachu katika maisha yako ya kila siku. Kwa siku ya leo mimi nitakuacha, nimesema wiki hii yote nitakuwa ni mwalimu wa Kiswahili. Naomba mpenzi mtazamaji unizoe hivyo. Leo nakuacha na methali hii inasema, mchelea mwana kulia hulia mwenyewe, ili usije ukajutia kwa nini ulimpeleka mwanao shule ambayo haina vigezo, akarudi pengine ana maadili mabaya, akarudi na matokeo mabovu, na wakati Gilgal ipo kwa ajili ya mtoto wako kurudi na ushindi nyumbani. Basi ninapotamatisha leo ni kuache na hii kwamba ukitaka kushiriki nasi, tuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 06 28 55 50 97. Kumbuka kuanza na jina, lakini pia mahali unapotoka. Lakini namba hiyo hiyo inapatikana pale WhatsApp. Unaweza ukatuma voice note, ukatuma video fupi ukirekodi pia tukio kwa namna ambavyo linaendelea hapo nyumbani kwako. Usisahau kualika na majirani. Maklina, unaweza ukatupitisha katika jumbe chache ambazo zimetumwa hivi punde.
Ndio. Gelson Gabriel anasema asante kwa neno zuri mtumishi wa Mungu. Yeye anatoka Tabora, Igunga, Ziba. Monica Musa kutoka Katoro anasema nimebarikiwa na ujumbe wa leo. Eriki Luvanda anasema nashukuru mchungaji kwa ujumbe wako wa uumbaji. Hakika nimebarikiwa sana. Yeye anatoka Mufindi. Na huu ujumbe wa mwisho kutoka kwa Makanja, yeye anatoka Bunda Mara, anasema nabarikiwa kwa kipindi cha wito wenye baraka kwangu. Endeleeni kubarikiwa watumishi wa Mungu ambao mnaendelea kutufuatilia na kutuma jumbe zenu. Hatutochoka kuzisoma. Ikiwa kuna maswali na maoni pia unaruhusiwa kuendelea kushiriki pamoja nasi. Nikukumbushe, mahubiri haya yanaendelea kurushwa pia kupitia Star TV. Ukiandika Star TV habari unatupata YouTube pamoja na Instagram. Siku ya leo sisi hatuna la ziada. Ulikuwa pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Kwaheri.
Anthony Miago.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana Tupatia, tutengeneze njia zetu,